Wa bima ya afya mkoa wa Tanga. Leo niko Kilindi na kuja kuzungumza na wananchi juu ya umuhimu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya kwao. Tunachokisema wafanya biashara ndogo ndogo, wananchi wa kawaida, wananchi wa hali ya juu, wengi walikuwa nafikiri bima ya afya ni kwa ajili ya viongozi, ni kwa ajili ya wakubwa, ni kwa ajili ya waajiriwa. Leo tumekuja kuwaambia kwamba ni kwa wananchi wote. Sasa hivi tuna bao la Jipimie, na ndilo ambalo tumekuja kuzungumza na wananchi katika maeneo yao ya biashara kwamba bana, ili uweze kuendelea na biashara yako uwe na kadi ya bima ya afya. Utatibiwa, hautamaliza mtaji wako kwa sababu gharama za matibabu zitakuwa kwako, utakuwa umeshajikabidhi bima ya afya. Lakini pia tunawaambia familia ndizo ambazo zinaingia kwenye matatizo, hasa familia mtoto anapougua au mama anapougua. Kwa hiyo ni fursa nzuri sasa, bima ya afya imehama kutoka Tanga imekuja Kilindi kuzungumza na ninyi wafanya biashara wadogo, wakubwa, wakati. Ni fursa nzuri kujiunga na bima ya afya ili biashara zenu ziweze kuendelea. Ni ya wafanyakazi, ndio? Hiyo sio ya wafanyakazi, ya sisi wote wananchi. Leo hii mtoto wako anapozaliwa tu, bima ya afya ni ya serikali. Inasema sasa wewe mtoto wako atahudumiwa na bima ya afya kwa mwaka mzima, au ugue ugonjwa wowote, gharama tena sio
Ile bima kukata shilingi ngapi?
Afadhali wewe ni mtu mzuri, ni shilingi 50,000 na shilingi 400. Sio 54 ya kusaidia 50,000 na 400 kwa mtoto aliyefikia miaka 18 atahudumiwa mwaka mzima.
Sasa kama kwa mimi binafsi na shida na hela, mimi napenda nitafute bima kama
Sasa wewe unakata kitunguu alafu una kitunguu unataka ukapika. Utakwendaje kupika? Huyo atakuruhusu uende na kitunguu bila kununua?
Napita kibarua kwa bima.
Lakini si unaona umefanyia kazi. 50,000 na 400 ni kwa mtoto. Kwa watu wazima ambao sio watumishi 192,000 ukiwa na miaka kati ya 14 na 5. Unaona? Na ninyi wote mko katika umri huo, si ndio? Mtatibiwa wakati wote. Kwa hiyo biashara yako itaingia faida. Sasa hivi tunafanya majadiliano na watu wa benki ya NMB ili wawe ni makaranta, uende pale wakupe hela utulipie sisi kuliko polepole kwenda benki. Lakini mimi naamini
Itakuwa ni changamoto kwa sisi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.